Yani kudhulumu. Ni mtu ambaye hana raha katika maisha yake, ana maradhi katika nafsi yake, na bado hana imani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukimwona mtu anamwonea husda mtu mwingine kwamba kwa nini Mungu amempa, kwa nini alichopewa nisipewe mimi, anyimwe yeye, ikatengeneza chuki. Haya ni maradhi ya nafsi, maradhi ya moyo. Maradhi haya ni kiashiria cha kuonyesha kwamba mtu huyu hana utulivu, hana mahusiano mazuri na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hadithi hii imebeba tiba yote hiyo ninayozungumza. Hadithi muhimu sana, muhimu sana. Kila Muislamu anatakiwa aihifadhi hiyo hadithi. Na subhanallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuwafundisha masahaba zake na ndio kutufundisha sisi, alikuwa akichagua masahaba wa kuwapa maneno fulani na hadithi fulani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaka kufundisha hadithi zinazohusiana na masala ya akhiri zaman, aliwachagua baadhi ya masahaba akiwemo Hudhaifa ibn al-Yaman. Hadithi zake nyingi zinazungumzia yatakayotokea akhiri zaman. Alipotaka kuzungumza hadithi zinazozungumzia tauhid zilikuwa kwa Umar ibn al-Khattab au Ibn Abbas, na hii hadithi yetu ya leo ni ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutembea kwake katika mji wa Madina akakutana na vijana. Katika vijana waliokuwemo ni Ibn Abbas, alikuwa kijana mdogo sana, miaka 16 chini ya hapo, na ni kijana aliyokuwa abqari, genius. Allah alimpa uwezo wa sio tu kuhifadhi, kwa uwezo wa kuhifadhi Allah alimjalia Abi Huraira radhiyallahu anhu. Tunafahamu hicho kitu. Abi Huraira yani huwezi kufananisha na kompyuta za hivi sasa, ni kipaji alichokuwa nacho. Ibn Abbas Allah subhanahu wa ta'ala alimpa uwezo wa kuelewa na tawili na kutafsiri. Masala ya tauhid yalikuwa yanakwenda kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhu. Amewakuta vijana wamekaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam amepanda punda. Mtume alikuwa na aina tatu za vipando: ngamia, farasi na punda. Na anapotembea mjini Madina anatembelea punda. Tawadhu, unyenyekevu. Ngamia mrefu sana, nataka kumsalimia shida, lakini punda mfupi mfupi, unyenyekevu. Kwa hiyo alikuwa anatembea panda punda. Akamwita Ibn Abbas, sema Ibn Abbas, ana kuntu radif Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kwa maana nilipanda nyuma ya punda wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akampakia. Baada ya kumpakia akamwambia, ya ghulam, ewe kijana, kuonyesha kwamba bado ni mtoto mdogo, ghulam, ya ghulam, inni uallimuka kalimati, mimi nataka nikufundishe maneno machache sana, machache sana, lakini haya maneno machache ndio tauhid yote ya Allah subhanahu wa ta'ala imo ndani yake. Na subhanallah, hili ndio fundisho ndugu zangu kwetu sisi, na sisi hasa walimu na walinganiaji. Tunapofundisha tauhidi kwa waumini wetu inakuwa nzito, ngumu, yani mpaka mtu anaona haielewi tauhid, somo la tauhid gumu, nampa si tauhidi aina gani, si hata hajui za aina za tauhidi, haelewi. Mtu wa kawaida mfundishe tauhidi practically, atakaoifanyia kazi katika maisha yake, sio tauhidi ile ya kwenye mavitabu, amesema Ibn Taymiyyah, amesema sijui gani, naelewa nini mambo ya Ibn Taymiyyah. Mtu wa kawaida anamfundisha vitu vizito vya nini? Asi mashekhe tunataka tuonyeshe misuli yetu. Sema ukirejea kwenye kitabu cha Ibn Taymiyyah juzu kadha wa kadha, amesema pale kwamba tauhid, anakuzungusha katika maneno ya kilugha, unatoka hujui chochote katika hiyo tauhidi yenyewe, wakati ndio msingi wa Uislamu. Huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam anafundisha tauhid, tena kiini cha tauhid, Lakini katika lugha nyepesi, practically, ambayo Muislamu yote anaweza kuitekeleza kila siku kama tutavyoiona. Ya ghulam inni uallimuka kalimati, mimi nataka nikufundishe maneno machache. Ihfadhillah yahfadhuk, mhifadhi Allah na yeye atakuhifadhi. Tauhid, hifadhi mipaka ya Mwenyezi Mungu, hifadhi maamrisho ya Mwenyezi Mungu na yeye atakuhifadhia mambo yako. Nipe nikupe, anajua tabia ya binadamu. Ihfadhillah yahfadhuk, ihfadhillah tajidhu tujahak, mhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala, utamkuta siku zote yuko na wewe, siku zote, maak, amamak, waraa, yuko na wewe katika wakati wa matatizo, ukimhifadhi Mwenyezi Mungu. Idha sa'alta fas'alillah, ukitaka kuomba kitu chochote muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha sta'anta fasta'in billah, na ukitaka msaada wowote wa kusaidiwa fasta'in billah, taka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'lam, na elewa wewe kijana, anna al-ummati law ijtama'at, lau dunia nzima hii ikijikusanya, ala an yanfa'uka bi shay'in, ili waweze kukunufaisha kwa kitu kimoja tu kidogo tena, lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, hawataweza kukunufaisha isipokuwa kwa kile kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekuandikia. Wa'lam, na elewa kijana, law ummati ijtama'at, lau umma mzima ungejikusanya, ala an yadurruka bi shay'in, ili waweze kukudhuru wewe kwa jambo lolote lile, lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk, hawataweza kukudhuru isipokuwa katika jambo ambalo Mwenyezi Mungu ameliandika dhidi yako, juu yako. Rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf, kalamu zile za kuandikia qadhaa na qadar zimenyanyuka na maandishi yamekauka, hayabadiliki. Ndio maana ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, hadithi hii ndiyo tauhidi yote, na kama nilivyosema mwanzo, wallahi kama tutaizingatia kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka tuizingatie, stress zetu zitaisha. Matatizo yetu yote yanajitokeza haya ni kwa sababu bado hatujamwamini Mwenyezi Mungu inavyotakikana, bado hatujajua uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala juu yetu na katika mambo yetu vile inavyotakikana. Lakini tukielewa, hakuna kitakachokutikisa wala kukudhuru, kwamba mambo yote yamekadiriwa na Allah. Chochote kitakachokutokea ni Allah ametaka kikutokee, kilichokukosa ni Allah ametaka kikukose. Wewe tatizo lako nini? Wewe fuata sababu tu basi, mengine utrukaha lillahi subhanahu wa ta'ala, mwachie Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, hatua ya kwanza ya kumhifadhi Mwenyezi Mungu, kumtegemea Mwenyezi Mungu katika kila kitu, kwanza ni lazima sisi tutambue sisi ndio tunamhitaji Allah subhanahu wa ta'ala na yeye hatuhitaji sisi. Ni lazima sisi tutambue sisi ni mafakiri, maskini wa kutupwa kabisa, na Mwenyezi Mungu ndio mkwasi ambaye tunamhitajia kwa kila kitu. Ukielewa hicho, kila kitu utamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema, ya ayuha nas antumul fuqara'u ila Allah, enyi watu nyinyi ndio mafakiri kwa Mwenyezi Mungu. Mafakiri. Na kuna tofauti kati ya fakir na miskini. Fakir ni yule ambaye hana uhakika kabisa na maisha yake, hata na dakika 5 10 mbele zijazo atapata wapi chakula. Miskini ana kazi lakini haimtoshelezi. Na tofauti hizo mbili, alfuqara wal masakin, tofauti yake ni sisi ni mafukara, sio masakini. Fuqara, oh yaani, na ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, antumul fuqara, nyinyi ni mafakiri. Wallahu huwal ghaniyyul hamid, Mwenyezi Mungu ndio tajiri mkwasi mwenye kuhimidiwa na mwenye kushukuriwa. Ndugu zangu, masahaba walivyoelewa hadithi hii na nyinginezo, hasa katika masala ya as-sual, ilikuwa inafikia mwanamke wa Kiislamu anapungukiwa na chumvi nyumbani kwake, chumvi Lakini akirudia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha sa'alta fas'alillah. Ni jambo la kawaida wanadamu kusaidiana, wataawanu ala albirri wattaqwa, kusaidiana inajuzu katika Uislamu. Lakini kutokana na ile tauhidi iliyojengeka kwao, akipungukiwa na chumvi ananyanyua mikono anasema, ya Allah, sina chumvi, ya Allah, sina chumvi. Anaomba Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anatadabar, chumvi inapatikana. Aqida na tauhidi ya kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala hata katika vitu vidogo. Na Mwenyezi Mungu anapenda kuombwa hata vitu vidogo, kwa sababu unapomuomba ndio anajua kwamba amejua mimi Mola wake nipo, na yeye maskini fakiri hana uwezo, ameniomba mimi. Lakini ukimuomba binadamu mwenzako kitu kidogo, kazidi bwana, hata chumvi, hata kibiriti, hata nini, yani anakuchukia. Lakini Mwenyezi Mungu anafurahi. Sasa wale walivyoelewa hivyo, vitu vidogo vidogo walikuwa wakimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka vikubwa, kwa kujitambua kwamba wao ni mafakiri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ili uweze kujua kwamba kumhifadhi Allah na yeye atakuhifadhi, ni lazima tutambue, ndugu zangu Waislamu, kwamba neema zote ambazo tunazo zinatoka kwake. Neema zote, hesabu neema yote ambayo ndugu yangu Muislamu unayo yote: afya, uhai, watoto, kazi, riziki, hesabu unavyoona wewe, zote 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 min Allah, zote min Allah. Ukitambua hivyo, utatambua umaskini wako na utatambua ukwasi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Na ukikaa uhesabu, sio hapa ametumia neema, neema ni moja, ametumia ukihesabu neema moja, sio neema nyingi, neema moja ya Mwenyezi Mungu, neema moja tu. Chukua neema ya jicho labda peke yake, wala sio macho mawili, moja tu. Hesabu neema ya jicho lako moja au kidole chako hichi, la tuhsuha. Tuhsuha maana yake huwezi kupata al-ihsa, ni takwimu, yani huwezi kupata zile takwimu za neema katika neema hiyo moja peke yake, huwezi kupata. Haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yamethibitishwa na sayansi kwamba maumbile ya binadamu jinsi yalivyo, hakuna pamoja na maendeleo yote ya sayansi na kutengeneza robot, hawawezi kutengeneza hata kidole hichi ambacho kitatikishika chenyewe hivi, haiwezekani. Na maendeleo tuliyopata kidole tu. Ndio maana Mwenyezi Mungu kwenye aya nyingine anasema hawezi kutengeneza hata ubao wa nzi au wa mbu. Na kweli mpaka sasa hivi hamna teknolojia yoyote iliyotengeneza haijatengeneza hata ubao wa mbu, haiwezekani. Neema za Mwenyezi Mungu tukizifikiria kwa kina ndani ya nafsi zetu, tutaona ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na jinsi ambavyo tunahitaji tumtegemee. Jingine ambalo tunatakiwa tulielewe, kumstiri Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumhifadhi, na yeye atatuhifadhi. Allah ndio anayetustiri aibu zetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi, lau Mwenyezi Mungu angewafungulia ndugu zangu mlioko huko mnanisikiliza aibu zangu, wala msingenisikiliza. Wote msikize kazi gani Sheikh? Lakini Mwenyezi Mungu angewafungulia aibu zenu nyinyi mliokaa huko msikitini, kila mtu angekimbia huko ndani. Kweli au sio kweli? Kila mtu ana aibu. Sisi wote ni fedheha, tumestiriwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unabaki nayo wewe mwenyewe na asatir huwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye amekustiri hizo aibu. Ndio maana ikanasibishwa na kauli ya Imam Ibn Hanbal, anasema nahnu qaumun masakin, sisi watu maskini sana. Laula sitrullahi laftadahna, kama si sitra ya Mwenyezi Mungu kutustiri, wallahi tungekuwa sisi ni fedheha. Sasa ndugu yangu Muislamu, kwa nini nazungumza haya maneno? Unapokuwa unafanya ibada, unamtaja Mwenyezi Mungu, hebu kumbuka fadhila zake juu yako. Kumbuka fadhila za Mwenyezi Mungu juu yako. Unafanya uyafanyayo, Allah anakustiri. Alikuwa na uwezo Fedhehesha mbele za watu, lakini unafika mbele yake katika swala, Allahu akbar, unafunga swala, unamsifu, unafanya hivi, unafanya hivi. Inawezekana ndani ya swala unakuja na fikra za kufanya maasi, ukitoka pale uende ukafanye nini, ukafanye uko ndani ya swala. Allah anakustiri, anakupa fursa, anajua mja wake utafika siku moja utatubu kwake. Ukimhifadhi na kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utambuo kama huu siku zote, Mwenyezi Mungu yuko na wewe. Na madhambi yako na makosa yako na madhaifu yako yuko na wewe. Kwa sababu gani? Umemtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja katika wanachuoni Ibn Uyayna anasema, lau kana lidhunubu rihun, kama dhambi zingekuwa zina harufu, ma jalasa ilayya ahadun, hakuna mtu angekaa karibu yangu, maana ninanuka vibaya. Huyu ni salaf salih, ni katika waja wema waliotangulia, masalafu waliotangulia. Ningekuwa nanuka kwa sababu ya madhambi ambayo ninayo. Jambo jingine ambalo linatukurubisha na kutambua neema na uwezo wa Mwenyezi Mungu juu yetu sisi, ili tuweze kumhifadhi, ili tuweze kumpenda. Huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imeshinda hasira zake. Kwetu sisi ni Arhamur Rahimin, ni mwingi wa kwenye huruma. Na hii ilifundishwa na katika hadithi ya muhimu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye lengo letu katika kuleta yote haya ni kumtambua Mwenyezi Mungu, tauhid, na kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wengi wetu tunasema tunampenda Mwenyezi Mungu, lakini wallahi Mwenyezi Mungu ni barii na hayo mapenzi tulionayo sisi kwake. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika moja ya tukio muhimu anataka kuwafundisha masahaba tauhid katika vita, miongoni mwa vita, maaraka. Unajua vita vikitokea, waathirika wakubwa ni kina mama na watoto. Mwenyezi Mungu aiepushe nchi yetu na hali ya vita na hali ya matatizo. Ndio waathirika wakubwa. Vita ya Waislamu na mushrikini. Waislamu wameshinda. Mama mmoja haitambuliki ni Muislamu au sio Muislamu. Katika harakati za vita amepoteza mtoto wake mchanga anayemnyonyesha. Hamuoni. Huyu mama yuko kama kichaa, anazunguka, anamuuliza kila anayekutana naye, umeona mtoto mchanga, umemuona? Hamna mtu atakayemwona, kila mtu anataka kuokoa maisha yake. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko juu katika eneo la mwinuko, yule mama yuko chini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaita masahaba zake wale wakubwa, akamwambia, atarauna tilka almar'a, mnamuona yule mwanamke anayekimbia? Wote wakapay attention, akaanza kumwangalia yule mwanamke anakimbia kama mwenda wazimu, na kamata watoto wa watu anawaangalia, anawafunua, sio wa kwake, anakamata, anamfunua, anarudisha. Ghafla akaja akamkuta mtoto wake mdogo yuko karibu na sehemu ambazo alikuwa amesimama Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake. Akamshika huku akilia kwa uchungu, anamnyonyesha, hajali kwamba watu wanamuona hawamuoni, anampa titi la huku, titi la huku, anamkumbatia, anambusu, anamrudisha, ile furaha ya mama kumpata mtoto wake baada ya kuwa amempoteza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, baada ya kuwa amekaa muda mrefu anaangalia ile situation, maana ni drama lakini ya mafunzo. Atarauna hadhihi tarihatan waladaha fi nar, mnamuona huyu mama ni mwenye kumchukua mtoto wake akamtupa motoni kwa mapenzi ambayo mnayaona? Qulna la wallahi ya Rasulullah, tukasema hapana, haiwezekani ewe mtume wa Mwenyezi Mungu. Faqal sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akatoa funzo akawaambia, Allahu arhamu biibadihi min almar'ati biwaladiha. Subhanallah, Allahu arham biibadihi min almar'ati biwaladiha, Mwenyezi Mungu ana huruma kwa waja wake kuliko huyu mama kwa mtoto wake. Tukio ambalo lilijikita katika nafsi za maswahaba na walitambua huruma ya Mwenyezi Mungu kwa kuiona kwa macho, kwa mfano ambao Allah Mtume sallallahu alaihi wasallam ameutoa mbele yao. Mimi na nyinyi ndugu zangu Waislamu, wallahi tunapomuelewa Mwenyezi Mungu kwa sifa hiyo, hiyo ndio tauhid. Wacha kwenda kwa Ibn Taymiyyah tukasema hivi kasema hivi, hii tauhid practical ipo katika Kuielewa kwa njia nyepesi. Na unaposimama kuswali ukahudhurisha kwa mimi naswali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu aliyenipa neema zote nilizonazo hizi. Naswali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu aliyostiri aibu zangu watu hawazijui. Naswali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mwenye huruma kuliko hata mama yangu mzazi. Swala yako itakuwa na khushu, itakuwa na ladha, itakuwa na maana. Lakini ukiswali kama mazoea na bila kumkurubisha Mwenyezi Mungu mbele, ndio maana ibada zetu zinakuwa hazina ile ladha ya ibada. Tuko pamoja ndugu zangu Waislamu. Ulinzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi ndio wenye guarantee. Wewe weka security camera, sijui mabodyguards, sijui nini, hamna guarantee shekhi. Bila Mwenyezi Mungu vyote hivyo ni habaa manthura. Hatusemi tusiweke CCTV camera, tusiweke walinzi kwenye nyumba zetu, tusiweke sisi, hatujasema hivyo. Lakini mtangulize kwanza ulinzi kutoka kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah, wewe ndio mlinzi, nakukabidhi. Hizi zingine ni asbab. Lakini ukiamini katika asbab, ukaacha musabbibul asbab, ukamsahau Mwenyezi Mungu, ulinzi wako hauna maana. Mwenyezi Mungu atakupa mtihani kama anakupenda wa kukurudisha kwake. Kwa hiyo ulinzi wenye guarantee 100% ni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Urafiki wenye uhakika usiokatika ni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah hajui khiana. Ihfadhillah yahfadhuk, muhifadhi Mwenyezi Mungu atakuhifadhi. Ni marafiki wangapi kama pete na chanda wamekuwa marafiki mpaka wamefanana sura zao. Ukamtafuta fulani, mtafuta fulani, muulize fulani, hawa ni pacha. Leo ni maadui, hawazungumzi. Wangapi? Ni marafiki wangapi umefanya khiana? Umemwamini, uko naye karibu, umefanya naye kazi, kumbe mwenzako anakupiga mkuki wa nyuma. Wangapi? Wengi. Kuna kesi nyingi sisi tunazo, watu ndugu kabisa, khiana, fanyia mwenzake khain. Allah hana khiana. Urafiki wenye uhakika, ukitaka kutengeneza urafiki, kuwa rafiki na Mwenyezi Mungu, tengeneza sadaka na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Connection yenye uhakika ni connection ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio ina maslahi ya kudumu. Leo sisi tupo katika connection za dunia. Bana, nataka nijuane na fulani yule bana, najua yule katibu mkuu wa wizara, najua yule waziri. Mwingine yuko tayari kutoa hata pesa kwenda kupiga picha na mheshimiwa rais. Kwa lengo gani? Alafu anakaa anapiga picha pale. Piga picha akichelewa pale, kosa kubwa sana. Ile picha inachukuliwa inatundikwa na inawekwa ofisini. Connection kidunia kweli. Lakini connection kubwa ni kutengeneza connection na Mwenyezi Mungu, kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu. Hawa wote ni watumwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ndo mfalme. Kwa nini uende kwa mtu wa chini umwache Allah Subhanahu wa Ta'ala alimuumba huyu mtu? Tengeneza connection na Mwenyezi Mungu, atakutengenezea connection zote zilizopo duniani, zilizopo ardhini. Siku zote fikiria top. Think big. Sio unatoa pesa zako nini kwa sababu ya connection ya mkuu wa mkoa, waziri, sio mheshimiwa rais. Hawa wanadamu kama wewe, wana madhaifu yao kama wewe, wanakwenda chooni kama wewe. Wewe tengeneza connection na Mwenyezi Mungu, atawatengeneza wote hao. Na mifano mujarrab ipo. Lakini tumemsahau Mwenyezi Mungu na daraja yake kiasi kwamba tunawapa watu daraja kubwa kuliko wanazostahiki. Kwa hiyo connection ya Allah ndio connection ya maslahi ya kudumu na inafaa kuihangaikia. Ihfadhillah yahfadhuk, muhifadhi Allah Subhanahu wa Ta'ala na yeye atakuhifadhi. Idha sta'anta fasta'in billah, ukitaka msaada siku zote mtake msaada Mwenyezi Mungu. Na hiyo ndio ahadi tunaitoa zaidi ya mara 17 kwa siku. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tunataka msaada kwako, tunataka msaada kwa Mwenyezi Mungu. Lakini ukitoka nje unataka msaada kwa binadamu mwenzako mpaka unamnyenyekea kama unavyomnyenyekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shirki. Umetoka katika tauhid umekwenda katika kitu kingine. Ukitaka msaada, mtake msaada Mwenyezi Mungu kwanza. Hujakatazwa kutoka msaada wa kibinadamu kwa wenzako, lakini kwanza mtake msaada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mfanyabiashara mmoja mkubwa, hii katika karne tulionayo, yani sio enzi ya maswahaba hii sasa, hii maisha yetu haya kawaida, wala sio Tanzania, katika nchi za Uarabuni, na ameandika kwenye kitabu chake. Mfanyabiashara mkubwa, yani ana group of companies. Kutokana na biashara inavyokwenda imemletea matatizo, sukari, moyo, pressure, nini, maradhi tunayafahamu, maradhi ya shinikizo la damu na vitu kama hivyo. Daktari wake akamwambia, Sheikh, hii biashara itakuua kiendekeza. Mimi nakushauri pata muda wa kufanya mazoezi kila siku, jiwekee muda saa moja, saa moja na nusu, masaa mawili mazoezi. Tembea katika maeneo ambayo ni green, yana miti, sauti za ndege, yatakufanya urelax na nini, na vaa tracksuit yako, tembea. Hata mfanyabiashara anasema nikafuata maelekezo ya daktari wangu, nikawa kila siku nikishapumzika mchana kidogo, natoka na kwenda kutembea katika maeneo yaliyokuwa kimya kimya kila siku. Sasa siku moja napita nikaona kwa mbali kamusalla, msikiti mdogo mzuri. Kajiuliza nikasema, madam natembea nipite pale nipige hata rakaa mbili, yani Allah subhanahu wa ta'ala nijikurubishe kwake. Sasa kaingia msikitini, akamkuta mtu mmoja tu msikitini amekaa kwenye kona mwisho kabisa ya msikiti. Yule mtu amenyanyua mikono yake anaomba kwa ilhah, kwa kusisitiza, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, na machozi yanamtoka analia. Basi nikamwacha kaenda kaswali rakaa mbili. Nataka kuondoka, lakini akasema, bwana anaomba nini pale? Naona kabidi aende amuulize. Afika akamwambia, Sheikh, nimekuona nimeingia kuswali, nimekukuta katika hali kama hii, ndugu yangu Muislamu, na bwana mimi na matatizo makubwa sana. Sema khair inshallah, naweza kukusaidia, naweza kukusaidia. Sasa bwana, tatizo mimi na familia na watoto wa kike na mke wangu tunakaa kwenye nyumba, lakini sasa imefika sehemu tumeshindwa kulipa ile ujira ya nyumba na tunatolewa pale, na leo ndio mwisho. Kimbilia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kiasi gani unadaiwa Sheikh? Unadaiwa kiasi fulani kama 350,000, 400,000 hivi. Yaani kwake yule bwana ni change tu. Hizo tu. Ndio unaomba yote. Unalia kote. Ndio hivyo sasa maisha yangu. Basi usijali Sheikh. Kulipia zote. Kulipia mwaka mzima kiasi cha fedha. Na bwana alhamdulillah nashukuru. Akafanya sijati shukr, mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tajiri akatoa kadi yake, business card. Anambia na hii hapa kadi yangu, ukipata shida yoyote, si namba iko hapo, direct contact, wala ipiti kwa secretary wala kwa nani, au simpe mtu mwingine hiyo namba. Ile bwana hakuwa shekhe mkubwa sana, lakini alikuwa na tauhid ndogo ndogo hizi. Akamwambia jazakumullahu khairan, sihitaji kadi yako. Vipi shekhe? Kama sihitaji kadi yako. Kwani wewe shekhe ulifikaje hapa msikitini? Sasa mimi nilikuwa nafanya mazoezi nikapiga nipige rakaa mbili. Akamwambia aliyokutuma hapa msikitini kuja kunitatulia tatizo langu nikiwa na shida, atakutuma wewe, atamtuma mtu mwingine, lakini sihitaji kadi yako, kaa nayo mwenyewe. Hakukuwa na ubaya kuchukua kadi, connection sawa, eh? Lakini ingemharibia tauhidi yake, kwa sababu kapata shida nyingine angefanya nini? Angechomoa kadi. Salamu alaikum Sheikh, unanikumbuka? Wewe nani? Ulikuwa unapita siku msikitini ukanikuta naomba, ukanisaidia kodi ya nyumba, ukaniambia na nini? Ah, ndio wewe. Sawa sawa. Shida gani tena? Kuna mtoto na hivi na hivi. Hakuna shida, njoo ofisini. Sawa. Ningeenda siku ya kwanza ningepewa. Imetokea shida nyingine ya maradhi. Sheikh, asalamu alaikum. Nani tena? Unanikumbuka? Nani nakumbuka nani bwana? Mimi na mambo yangu mengi, sema haraka haraka. Umepata wapi hiyo namba kwanza? Mimi Sheikh ulinikuta msikitini, si ndio nilikusaidia wakati ule? Nilikusaidia na mara ya pili tena. Unataka nini tena? Sawa eh? Allah angekuwa hayupo tena katika mstari. Tegemeo lake lingekuwa kwa mwanadamu mwenzake, na mwanadamu siku zote anakudisappoint.
Siku zote, illa man rahima rabbi. Yule bwana kwa elimu yake ndogo na uelewa wake wa kumtegemea Mwenyezi Mungu kwenye maombi yake, alikataa business card, kwamba mimi nikiwa na shida nitamlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na atawaleta watu wa kheri kwangu mimi. Ni kitu mujarrab ambacho kama kweli utakijaribu kwa maana ya hiyo yakini ulionayo, wallahi Mwenyezi Mungu hata kutupa, kama alivyozungumza katika hadithi hii. Kisa cha Nabii Musa alayhi salam. Nabii Musa alayhi salam kabla hajapewa utume, na leo imetajwa kwenye Qur'an, alikuta watu wawili wanapigana, mmoja ni katika kaumi yake yeye na mmoja ni katika wa Masri, yani mmoja ni Banu Israil na mmoja ni Misri. Yule ndugu yake akamwomba msaada, Musa akaingilia akampiga yule mtu wa Banu Israil ngumi, akafa. Mada kesi tena wamempiga bwana ya watawala. Watu wakamwambia Musa, unatafutwa na utauawa. Musa akakimbia, hakwenda hata nyumbani kuchukua mizigo yake. Amekimbia hata hajui anakimbilia wapi. Yeye mradi aokoe nafsi yake. Hajachukua mzigo wala chakula wala kitu chochote. Kijana ameenda mpaka katika mji wa Madian. Akakuta sehemu kuna ndege juu, amefuata akakuta maji. Fika kwenye kisima, akakuta kisima watu wamejaa wananyesheleza mifugo yao. Qur'ani imehadithia. Lakini pembeni kaona mabinti wawili wanashindwa kunyosheleza mifugo yao. Kama mu'min, mtu ambaye ameleleka katika misingi hiyo, kaona atoe msaada pale. Akawafuata wale mabinti wakamwambia, sisi baba yetu ni mzee, mtu mzima, hawezi kuja na sisi ndo tutawasaidia. Fasaqa lahuma, akawanyoshelezea mifugo yao. Qur'ani inahadithia. Thumma tawalla ila dhilli, kisha akawapa mgongo yani baada ya kuwanyoshelezea, kijana mdogo, si, alafu ana njaa, alafu ajue atafikia wapi. Kawaida ilikuwa aende amwambie sasa nasikia njaa. Unaona, mgeni, hata sehemu ya kulala sina. Reti hata mngenipa basi senti kidogo au chakula nijilinde. Haikatazwi yani, watu ni mgeni. Lakini alifanya yale aliyoyafanya 100%, alikuwa anamnong'oneza Mwenyezi Mungu, sio binadamu wenzake. Fatawalla ila dhilli, akawapa mgongo akaenda kwenye kivuli. Faqala, akasema maneno yafuatayo: Rabbi, ewe Mola yangu, inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, mimi katika khairi ulizoniteremshia bado nahitaji, bado nahitaji, bado na shida. Subhanallah. Kwenye kivuli cha mti, ewe Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, khairi ulizonipa sasa hivi nahitaji, niko mkimbizi, sina chakula, sina kinywaji, sina sehemu ya kulala, sijui naenda wapi, sijui nifanye nini. Inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Maulama wanasema kijana, kama unataka kuoa, dua ndo hii hapa, dua ndo hii hapa. Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, nahitaji khairi zako. Ile anamaliza kuteremsha mikono yake, fajaatuhu, fa ni ya pale pale katika lugha ya Kiarabu, yani haichukui hata dakika mbili. Anamaliza kunyanyua mikono, ananyanyuka hivi, fajaatu, mwanamke yuko, binti yuko mbele yake pale, tamshi ala istihya, anatembea kwa aibu. Qalat inna abi yad'uka, ewe bwana, baba yangu anakuita, liyujziaka ajran ma saqaita lana, ili akulipe ujira wa kile ulichotufanyia kunyweshea mifugo. Falamma jaa wa qassa alayhi alqasas qala la takhaf najauta min alqawmi dhalimin. Alipokwenda kwa Nabii Shuaib kumhadithia, Nabii Shuaib akamwambia la takhaf, usiogope, najauta, umeshaokoka na wale watu. Wote tunaelewa kilichoendelea baada ya hapo. Binti anatoa ushauri kwa binti yake, abi istaajiru, mwajiri, na khaira man istaajarta alqawiyyu alamin, bora ya mtu utakayemwajiri ana nguvu, ametusaidia, mwaminifu. Nilipokuwa natembea alikuja mbele yangu kukaa nyuma, amelinda heshima yangu.
Musa kwa dua aliyoiomba ya kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, kapewa mke. Sawa, kapata nyumba ya kuishi, kaajiriwa, sio bure, anachunga miaka 10. Na katika miaka 10 hiyo kapata na watoto na mbuzi. Anarudi kwao na mbuzi zake, njiani anapewa na utume. Wadi al-Muqaddas tuwa, idhhab ila Fir'aun. Subhanallah. Neema zote zimekuja kwa ajili ya nini? Ametaka msaada kwa nani? Idha sta'anta fasta'in billah. Ukitaka msaada siku zote mtake msaada Mwenyezi Mungu. Wallahi, shay'un mujarrab. Sisi wote hapa tuna matatizo wote. Jaribu hicho kitu. Na mimi mwenyewe najaribu. Na mimi nimejaribu, yamenitokea mengi, muda hauruhusu kuyazungumzia. Taka msaada kwa Mwenyezi Mungu. Mlilie Mwenyezi Mungu kwa lugha unayoifahamu. Amka usiku, swali. Wallahi Mwenyezi Mungu atawatuma waja wake, watu wake, miujiza yake, utatoka katika hali uliyokuwa nayo. Kuwa na yaqini basi na Mwenyezi Mungu. Ukatazwi kuomba kwa binadamu wenzako, lakini anza kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na usiweke matumaini kwa wanadamu wenzako, weka matumaini kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi utaishi azizi nafsi. Ukiwa na nafsi yako tukufu, utajidhalilisha kwa mtu na unajidhalilisha kwa Mwenyezi Mungu, na utakuwa umefuata tauhidi ya kweli. Ndugu zangu Waislamu, kisa kingine cha mwanamke maskini sana anaitwa Khawla binti Thalaba. Mume wake anaitwa Aus ibn Samit. Hawa ni maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu mwanamke ameishi na mume wake muda mrefu, tangia wameoana tangu wadogo, miaka 15 mpaka wamezeeka pamoja, alhamdulillah. Kwa bahati mbaya, kama ilivyokuwa tabia ya wanaume wengi, ikifika umri kishakuwa watu wazima, tunakuwa tuna maneno ya kejeli kwa wake zetu. Kama unatafuta mke mdogo mdogo, unaoa, unaruhusiwa kuoa wake wanne, unaenda kuoa mke mwingine kule, huyu unasema afa alaiha zaman, alishapitwa na muda ule, naishi naye kama dada yako tu. Haya ni makosa makubwa sana, makosa makubwa sana. Mzee Aus bin Samit akamtamkia maneno mke wake maneno mabaya sana. Bishana bishana maneno, kaambia kwanza usiongee na mimi, anta alayya ka dhahri ummi, wewe ni kama mama yangu tu, mama kama mama yangu. Of course katika nani ya Kiarabu ni matusi, na katika mila zote mwambie mke wako kitu kama hicho. Yule mama akahuzunika sana, akakumbuka maisha yake, tadhhiya alivyojitoa muhanga, maisha ya ndoa, shida alizozipata mpaka wamefikia pale, mpaka wamezeeka. Leo mimi ndio mtu wa kuniambia maneno haya baada ya umri wote. Akasema wallahi namshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bi Aisha anasimulia, anasema alikuja katika muda ambao Mtume huwa anajipumzisha nini. Kila mtu anatakiwa na wakati wake wa faragha yani. Kama viongozi, ndugu zangu, tusiwatembelee kila saa. Simpigie simu mtu mpaka saa 7 usiku. Shekhe, nina swali. Sio Islam shekhe. Sawa eh? Kila mtu ana faragha yake, ana muda wake. Na Mtume alikuwa na muda wa kailula, masahaba walikuwa wanajua. Wala hawaendiendi pale. Pumzika. Huyu mama akaenda katika wakati ule wa mapumziko. Aisha akashindwa kumzuia, mama mtu mzima. Akasema nina jambo muhimu, namtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akashika ingia. Bidi Mtume sallallahu alaihi wasallam amshwe. Kazunguka akakaa msikitini. Aisha, nyumba ya Aisha ipo ya msikitini fulani, watu tulikwenda haji tunafahamu. Anatega sikio kusikiliza, sio kwa ajili ya tajasus, kwa ajili apate fatwa, anajifunza kutoka katika kadhaya na kesi zinazojitokeza katika mujtama. Na Aisha ni faqiha na ndio ameturithisha nusu ya dini takriban kwa elimu aliyoipata kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema wallahi ma sami'tu minha shay'an, sikusikia jinsi alivyokuwa ananong'oneza kwa siri. Ya Rasulullah, mume wangu amenitukana, ameniambia mimi sasa na mama yake. Maulama wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitengeneza sulh, akimwambia ya Khawla, Innahu ibnu ammik, huyo aliyokuambia maneno haya ni mume wako na ni mtoto wa ami yako. Unajua Waarabu wanaozeshana ibnu ami katika Uislamu, ni mtoto wa ami yako, kama vile samehe, potezea. Sema la wallahi, sauti ikawa inapanda, siwezi, la wallahi, siwezi. Lakini ghafla akagundua kwamba anayetakiwa kumshtakia mashtaka yake ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Akanyanyua mashtaka yake kwa Mwenyezi Mungu. Ya Allah, namshtakia mume wangu kwa maneno aliyoniambia. Hajamaliza mashtaka yale, Aisha anasema pale pale Mtume sallallahu alaihi wasallam kabadilika, inaonekana Jibril alayhi salam amefika. Alikuwa akijua wahi ukiteremka, anajua kwamba sasa hivi Jibril amekuja. Subhanallah, Jibril kutoka mbingu ya saba kwa malalamiko na mashtaka ya mwanamke maskini. Jibril anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha. Subhanallah, Allah amesikia kutoka mbingu ya saba. Allah amesikia maneno ya mwanamke ambaye anajadiliana na wewe kuhusu mume wake. Yaani unajadiliana kwa maana wewe unamwambia rudi, hapana, ibn ammi msamehe na nini, sawa eh? Lakini watashtaki ila Allah, huyu mwanamke ameshtakia kwangu. Wallahu yasma'u tahawurakuma, Mwenyezi Mungu anasikia mazungumzo yenu. Aisha hakusikia, Allah sasa amesikia mazungumzo yenu katika mbingu ya saba. Inna Allaha samii'un basir, Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia, mwenye kuona. Ndugu zangu, kisa hichi tunakisoma katika Qur'an, Surat al-Mujadila, kila siku. Lakini wallahi ukihudhurisha maana, ukaleta scenario iliyojitokeza na hali ilivyokuwa kama aina fulani ya tamthilia, ukaona, ndio utajua uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba Mwenyezi Mungu la yandhuru ila suwarikum, haangalii sura zenu, mkoje, mmevaa nini, una utajiri kiasi gani. Mwenyezi Mungu anaangalia moyo wako, yakini yako, khushuo yako, kumtambua unapomtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi hatambui kitu kingine. Alimuona huyu mwanamke, alisikia mashtaka yake pamoja na umaskini aliokuwa nao, lakini alijua anamshtakia nani. Leo sisi katika mujtama tunadhulumiana sana, tunafanyana khiana sana. Mtu anakudhulumu afu anakuambia mahakamani uniwezi, kwa wachawi uniwezi, sijui kwa nini huniwezi, wewe nenda popote unapopajua, sawa, njia hii hapa shehe. Nenda kwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala, hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Namtegemea Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu ndio neema mwenye kutegemewa. Sina nguvu hapa, wewe ndio una nguvu na utarudisha haki yangu. Wallahi haki yako inarudi. Lakini wewe pigana mahakamani, nitapata hakimu fulani mzuri sana, sijui na hivi na hivi. Wewe nenda, Mwenyezi Mungu anakuangalia. Huja kwenda kwake, nakuangalia, utahangaika, utatoa pesa, ukifanikiwa khairan, usipofanikiwa kwake naye umepata hasara. Kimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyokimbilia huyu mama. Ndugu zangu, kisa cha mwisho labda ambacho napenda sana kukitoa katika maudhui hii ni kisa ambacho kimetokea nacho katika karne tulionayo, na huyu daktari ameandika kwenye kitabu chake, anaitwa Dr. Hisham. Kinafanana na kesi niliyoizungumza hivi punde. Dr. Hisham ni daktari bingwa wa maradhi ya watoto, maradhi ya moyo, yuko Damascus, Syria. Na siku moja anakwenda kufanya operation Jordan, nchi ambayo inapakana na Syria. Amechukua ndege ndogo ili awahi operation kule, lakini alipofika, kabla hajafika Jordan katikati, mvua kubwa na radi, na zile ndege ndogo hazihimili mikiki mikiki ya radi na upepo. Rubani akamwambia dokta, hatuwezi kwenda.
Tunatafuta kiwanja cha ndege cha karibu hapa katika sehemu hii tutue mpaka mvua ishe. Kweli wakashuka. Mekaa muda mrefu, kila akiangalia time tutachelewa appointment. Anaambia tuondoke bwana, mimi siwezi kuondoa ndege hapa mpaka mvua ikatike. Kama una haraka sana dokta, unaweza ukakodisha taxi, sio mbali sana, kama kilomita 250 zimebaki mpaka unaingia Jordan, utafika. Kweli dokta akachukua taxi, akachukua mizigo yake, akahamishia kwenye taxi, umeondoka. Njiani wanakwenda, kabla hawajafika mpakani, mvua imezidi na dereva haoni mbele, mvua kubwa sana, haoni kabisa yani. Kaambia dokta, bwana, mimi kama dereva nikiendelea tutakufa njiani, mimi siwezi kwenda tena. Sasa tufanye sasa, tupumzike mpaka mvua itulie. Wakaona kuna nyumba pembeni pale, taa inawaka hapo ndani. Kaambia tukapaki pale kwa sababu at least kuna binadamu, hata tuombe chochote kile tusaidiwe. Kweli wakaenda wakapaki kwenye ile nyumba. Mara akafungua bibi mzee mlango usiku, kaona wageni, karibuni karibuni, kama wana tabia za Kiarabu, karimu wao ni upo. Karibuni, kawakaribisha ndani, sebleni, tende, kahawa. Bibi mzee, mmetokea wapi? Mnakwenda wapi? Mnafanya sasa? Kila wanaongea naye, mara kuna sauti ndani natoka, mtoto analia. Mama yule anaingia, bibi anaingia ndani, anamnyamazisha, anarudi kama mara tatu hivi. Sasa dokta ni daktari, yani ana uzoefu. Akamwambia, samahani mama, nasikia kila mara mtoto analia ndani, lakini sauti yake inaonekana kama mtoto mgonjwa. Sauti inaonyesha. Akasema kweli ni mjukuu wangu yatima mgonjwa, naweza nikamuona? Akasema tafadhali. Kaenda akamwangalia, akamwangalia kwenye macho, akafungua mdomo na nini, kampima na vifaa vyake kwenye gari. Karudi kamwambia, mama, mtoto ana hali mbaya sana, kwa nini unamweka ndani? Huyu anahitaji matibabu ya haraka. Akaambia, mwanangu, nafahamu, nimehangaika, nimekwenda mpaka Damascus, nimeambiwa kuna daktari anaitwa Dr. Hisham, daktari wa watoto, nasikia na safari nyingi, gharama kubwa, sina mtu wa kufikia pale, nimekaa siku mbili tatu, nimerudi. Nilichokifanya mimi kila siku na usiku naamka kwenye musalla namlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ee Mwenyezi Mungu, mjukuu wangu yatima mgonjwa, mponyeshe, wewe ndio mponyaji. Subhanallah. Dokta anasema alishindwa kujizuia, chozi akawa yanamtoka. Yule bibi anashangaa, nalia nini? Kama mimi ndio Dr. Hisham, mimi unayeniona mbele yako ndio daktari bingwa wa watoto. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa dua zako za usiku ulizokuwa unaziomba ameiteremsha ndege yangu sehemu ambayo nilikuwa siendi, amenichukua kwenye gari, amenileta mpaka nje ya mlango wako kwa dua uliokuwa ukiomba kwa ajili ya mjukuu wako. Huyu mgonjwa si kama wagonjwa wengine, huyu nimetumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwenye kitabu akaandika, katika kazi nilizozifanya katika maisha yangu ya udaktari hakuna kazi ninayoithamini kuliko ya kumtibu mtoto yule, kwa sababu ni kazi ambayo nilitumwa na Allah, sikuchukua hata shilingi. Yani ni kazi nimepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya dua ya bibi. Kumtegemea nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah atakuletea kila unachokihitaji mpaka mbele yako. Uwe na yakini kwamba unayemuomba ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ni tajiri, ni karimu na anasikia. Kwa hiyo tumlilie Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, tujipendekeze kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa lugha zote. Na Allah anampenda mtu king'ang'anizi. King'ang'anizi manake Mwenyezi Mungu nisaidie, lazima unisaidie, sina mwingine zaidi yako. Mwenyezi Mungu nipe, Mwenyezi Mungu nisaidie. Kama ardhi yangu iko mbinguni shushe, kama iko ardhini toe, kama iko kwa mtu fulani niletee. Yani unalazimisha, yani hiyo sio lugha mbaya kwa Mwenyezi Mungu. Anapenda watu ving'ang'anizi. Lakini sasa Mwenyezi Mungu nisaidie, ukiona inanifaa nisaidie, ukiona haifai usinisaidie. Huwezi kupata hiyo dua, Sheikh. Mwenyezi Mungu hataki hizo lugha. Mwenyezi Mungu anataka lugha ya kung'ang'ania daima. Na pale ndio unaonyesha kwamba wewe ni fakiri na maskini, huna njia, huna hila isipokuwa kwake. Usiponisaidia hakuna wa kunisaidia. Kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliomba dua alipotoka Taif, sina mwingine wa kumtegemea zaidi yako. Ndio tunatakiwa tufanye hivyo katika matatizo ambayo yanatukabili. Wewe ndugu zangu Waislamu, ziko swigha nyingi za dua ambazo unaweza ukazipata katika vitabu, lakini wewe zungumza kwa Kiswahili ambacho unakifahamu, kwa shida ambayo unaijua.
Kumwambia shekhe, niombee dua hivi na hivi, kweli, lakini dua hasa inatoka kwako wewe, sababu wewe ndio mwenye matatizo, wewe ndio mwenye dhiki, wewe ndio unajua yanayokusibu, wewe ndio unajua yaliyomo katika nafsi yako. Mlilie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyakati za kumuomba usiku, amka peke yako, tawadha, swali katika msala, ukiwa katika sijida pale muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kile unachokihitaji. Ndugu zangu, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ndefu na maulama wameandika vitabu kwa vitabu. Ihfadhillah yahfadhuk, muhifadhi Mwenyezi Mungu naye atakuhifadhi. Ihfadhillah tajidhu tujahak, muhifadhi Mwenyezi Mungu utamkuta siku zote yuko pamoja na wewe, yuko mbele yako. Idha sa'alta fas'alillah, ukitaka kuomba muombe Mwenyezi Mungu. Wa idha sta'anta fasta'in billah, na ukitaka msaada mtake msaada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na uelewe kwamba dunia nzima ukitaka kukudhuru hawataweza kukudhuru isipokuwa Mwenyezi Mungu kama amekuandikia udhuriki. Naelewa kwamba dunia nzima ukitaka kukunufaisha hawataweza kukunufaisha isipokuwa kile ambacho Mwenyezi Mungu ametaka unufaishwe kwayo. Kalamu zimenyanyuliwa na maandiko yamekauka. Haya ni maneno muhimu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tauhidi muhimu kwetu sisi kama Waislamu ambayo tunatakiwa tuiingize katika matendo yetu ya kila siku, na utapata raha nafsia, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa yuko na wewe popote unapokwenda, chochote unachokizungumza, na utakuwa ni walii katika mauli yao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kumtegemea Mwenyezi Mungu, ukweli wa kumtegemea kwake. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa jazakumullahu khairan. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.